Gen Z waende. Wazee pia tupange yetu wazee. Juu hao watoto wako na experience mingi sana. Wanatumia tear gas na watoki. Yetu ilikuwa tunatibua tear gas. Chua. Hakuna kungoja. Yana wanatibua tear gas na wako tu wamesimama. So Kenya imefika mambo tusianga ukabila ndio tuachane nayo. Ukisikia mtu anasema sio mimi ni mtu wa UDA, mimi ni mtu wa Azimio, piga ngumi. Ukisikia unasema ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluya, mimi ni Mkale, mafuta ikipanda imepandia kila mtu. School fees ikipanda imepandia kila mtu. Sasa Wakenya wanaumia. Ijui mambo ya ukabila, kila mtu anaumia. Sio ukisema sijui mimi ni Mkikuyu, mimi ni Jaluo, sisi wote ni Wakenya. Na Ruto ukiona hao watoto wakizidi, Ruto ukiona watoto wamezidi, uza Kenya. Uza Kenya. Kila mtu pe pesa yake, ahame.
Aende nchi gani Gen Z? Nani atakubali aende huko?
Wahame. Uze hata Raila tutanunua.
Ah, autie nani?
Auze Raila. Tubaki na nchi yetu. Hatujui bwana, kama leo wamekuja na sanduku jeneza yake. Tujui maandamano ya next. Sijui watakuja na Mungu, sijui watakuja na Shetani, hatujui watakuja na nini.
Ama na spade watachimba makaburi.
So Wakenya wanaumia, watoto wanakufa, watu wanakufa na hawaongei, wamenyamaza. Wakikufa wasita wanasema ni watatu, wakikufa 10 wanasema ni 5, wakikufa 100 wanasema ni 50. Nafikiri sisi ni wajinga. Ukishindwa na Kenya, Kenya uzwe. Mimi nitaenda Nigeria nijifunze Kisungu huko. Na Obama Kenya wengi wao, maybe sisi hatutaenda mbali. Maybe tukienda mbali tuende TZ kuna Kiswahili na turuke pia tuende Uganda. Lakini president ya Uganda na ya Kenya ni kama kitu moja. Museveni ndio huyo pia ni mwingine. Na hata ndio wamejaa Kenya. Unafikiria tuko wengi Kenya? Ni hao wamejaa Kenya. Watu wetu wanaenda Qatar. Asante sana Mr. Speaker.